Kwa tunapoenda kumaliza mwaka, ni wajibu wetu tumfikirie Mungu, tutampa shukurani gani kwa mambo yote aliyotutendea. Nimfanyie nini? Nimfanyie nini Bwana? Nimfanyie nini Bwana? Nimtolee nini Bwana kwa ukarimu wote alionitendea? Daudi anauliza. Anaona
Hapa niseme nanyi kidogo.
Tulio ndani yake tuko salama.
Tunakaribia mwaka kumaliza, na mara nyingi ni mwaka ambao tunadaiwa kutoa shukurani nyingi sana sababu ya kazi kubwa ambayo Mungu anakuwa amefanya katika maisha yetu. Kwa hiyo ninataka tujifunze neno shukurani kwa Mungu. Andika kama unaandika, sema shukurani kwa Mungu. Hebu tuangalie maana ya neno shukurani au kushukuru. Neno shukurani au kushukuru ni neno la Kiarabu ambalo lina maana ni tendo la kukubali zawadi. Yaani unapewa zawadi alafu unaikubali. Yaani unasikia vizuri. Tendo la kukubali zawadi. Unaweza ukapewa zawadi usikubali. Ni tendo la kukubali zawadi. Maana nyingine ni hisani, hisani au fadhili yoyote kutoka kwa mtu mwingine. Hisani, watu nasikia wahisani, manake watu wanaotoa misaada kwa ajili ya watu labda maskini, watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Wahisani wanaweza kutoa msaada kwa nchi kama ya Tanzania. Nchi nyingi bado za Kiafrika zinapewa misaada. Kwa hiyo kuna watu wanaitwa wahisani. Kwa hiyo ni hisani au fadhili yoyote kutoka kwa mwingine. Fadhili ni kama ule kitu unafanyiwa kitu kizuri, tendo jema. Hebu tuangalie katika tafsiri ya kidunia, yani kikamusi, kamusi ya dunia. Tafsiri ya kidunia, shukurani hutolewa pale mtu anapopokea mambo mema, ndiye anatoa shukurani. Mfano, mtu anaweza kurudisha shukurani aidha ya maneno au ya matendo pale anapozawadiwa kitu au anapofanyiwa jambo fulani ambalo ni jema. Umemkaribisha mtu, amekula chakula kizuri, umemlaza, umemsafirisha, labda umemtendea jambo jema, basi anasema nashukuru, anatoa shukurani. Kwa hiyo hiyo kidunia ndiyo maana yake. Kidunia shukurani hutolewa pale mtu anapopokea mambo mema. Mfano, mtu anarudisha shukurani aidha ya maneno au ya matendo pale anapozawadiwa kitu au anapofanyiwa jambo fulani jema. Hiyo ndio maana ya shukurani. Lakini hebu tuangalie kibiblia maana ya neno shukurani. Kibiblia shukurani. Kibiblia shukurani ni kurudisha hisia chanya. Hisia chanya kwa mema au kwa mabaya yaliyokufikia. Hisia chanya. Hisia ni ile hali ya kujisikia. Yaani urudishe hisia njema kwa jambo ambalo limekupata. Linaweza kuwa zuri, linaweza kuwa baya. Hiyo ndio kibiblia maana yake. Hisia chanya, yaani bado usiwe na hali mbaya. Maana ya shukurani ni kurudisha hisia chanya, yaani njema, kwa mema au mabaya yaliyotufikia. Kwa shukurani inatolewa si tu pale tunapopokea mambo mazuri au mema, bali pia kwa mambo yote, hata kwa yale mabaya. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18 Neno la Mungu linasema shukuruni kwa kila jambo, maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Shukuruni kwa kila jambo. Sio rahisi kushukuru wakati wa mabaya, sio rahisi, sio rahisi. Sasa wanadamu hawakuumbwa wapate na mabaya, waliumbwa wapate mema. Kwa hiyo jambo baya lolote mara nyingi linapokuja katika maisha yetu tunashindwa saa zingine kulipokea. Sio rahisi sana, lina maumivu kwa sababu linaumiza maisha yetu. Kwa hiyo kibiblia tunatakiwa kutoa hisia chanya kwa mema na mabaya yaliyotufikia. Shukuruni kwa kila jambo, maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu. Hebu tuangalie mfano wa mtu mmoja aliyekuwa anamjua Mungu. Ndio maana akaandika akasema hivi katika Ayubu, kitabu ambacho tunakisoma, ile sura 22 mstari 21, yasema mjue sana Mungu ndipo utakapopata amani, alafu ndipo mema yatakapokuijilia. Kwa ina maana kwamba Ayubu alikuwa anamjua Mungu sana. Sasa yeye naye alipatwa na mambo mabaya sana, lakini hebu tuangalie mwitikio wake jinsi ulivyokuwa. Tunaposoma katika kitabu kile cha Ayubu, mara nyingi sisi wahubiri huwa tunahubiri mambo ya Ayubu sana, lakini mambo yaliyompata Ayubu sio hadithi. Haya ni mambo ya kweli, yalikuwa yenye maumivu makubwa. Hebu sikiliza ile sura ya kwanza mstari wa 13. Ilitukia siku moja hapo wanao na binti zake walipokuwa kila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Ndugu yao mkubwa. Biblia inasema mjumbe akamfikiria Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe walipokuwa wakilima na punda walipokuwa wakilisha karibu nao, mara Waseba wakawashambulia, wakawachukua kaenda zao. Naam, wamewaua hao watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa angali akinena, akatokea na mwingine akusema, moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni na kuteketeza kondoo na wale watumishi na kuangamiza. Mimi peke yangu tu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyu alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine ya kusema, Wakaldayo walifanya vikosi vitatu, wakawaangukia ngamia wakaenda zao. Naam, wamewaua wale watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa angali akinena, akatokea na mwingine kusema, wanao na binti zako walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka upande wa jangwani, ukaipiga hiyo nyumba pembe zake nne, naye ikaanguka, na hao vijana wamekufa, na mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Ndipo Ayubu akainuka, akararua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia, akasema, mimi nalitoka tumboni mwa mama yangu, mimi nikali uchi, nami nitarudi tena huko huko uchi vile vile. Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Na katika mambo haya yote Ayubu hakufanya dhambi wala kumwazia Mungu kwa upumbavu. Unajua mambo haya ukiyasikia ninavyoyasoma ukaona kama ni hadithi, unaweza kuona jambo rahisi, lakini haya ni mambo ya kweli yalimpata mtumishi wa Mungu. Hebu fikiria, yaani mtu anaeleza hajamaliza, nimebakia mimi tu kukuletea habari. Ile nataka kuondoka na mwingine anaingia, anaelezea ng'ombe zako zote zimeisha. Hajamaliza, mwingine anasema kondoo zako zote zimeisha. Hajamaliza, ngamia zako zote zimeisha, ng'ombe zako zimeisha, watoto wako wote wamekufa wote. Mimi nimeleta tu habari, lakini Biblia inatuelezaje katika mambo haya yote yaliyompata Ayubu? Hebu alivyokuwa mtu wa ajabu. Biblia hakumwazia Bwana vibaya wala kwa upumbavu. Hisia chanya. Anasema tu kwamba Mungu ndiye alitoa na yeye ametoa. Alijua ni nani, kumjua sana Mungu. Tunatakiwa tumjue sana Mungu, tuwe na amani.
Maana hatutapatwa na mambo mema tu, tutapatwa na mabaya, tutapatwa na changamoto na zenye maumivu. Ayubu anasema Bwana alitoa, Bwana ametoa, nilitoka uchi narudi uchi. Katika haya yote Ayubu hakumwazia mabaya. Na kumbuka mambo haya yote si kwamba Ayubu alifanya dhambi, hapana. Ayubu alikuwa mwelekevu na shetani alikuwa amemtembelea Mungu. Mungu akamuuliza, unatoka wapi? Akasema natoka duniani huko na huko kuzunguka. Akamuuliza, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Maana hakuna mtu kama yeye. Yaani Mungu anajivuna kwa ajili ya Ayubu mwenye kushikamana na njia zangu. Shetani akaleta mashtaka, akamwambia hamna, sio kwamba anakucha bure, umempa mali nyingi, unamlinda sana, niruhusu niguse kama hata kukufuru. Sasa angalia huku, shetani anazungumza na Mungu, Ayubu ndiye anaumia huku, yeye hata hajui na wala Mungu hajamwambia. Majaribu yote yanayempata Mungu ameyaruhusu kwa ajili ya utukufu wake. Kwa unaweza kuona si kwamba tunaweza kupata mabaya tu kwa sababu tumefanya dhambi. Nyakati zingine tunaweza tukaingia katika hali kama aliyokuwa naye Ayubu. Ayubu alijaribiwa katika kiwango ambacho si cha kawaida. Lakini katika haya mambo yote Ayubu akashinda, lakini shetani bado akaleta mashtaka tena. Akamwambia, niruhusu sasa niguse mwili wake, atakukufuru, mali ni rahisi kuacha. Mungu akamwambia usitoe uhai wake. Akaenda akampiga na majipu. Ayubu akawa anajikuna mpaka akashindwa kujikuna, akawa anachukua kigae na kuaruza namna hii, majipu mwili mzima. Mke wake akashindwa uzalendo. Ayubu 2 mstari wa 10. Ayubu 2:10. Lakini nianzie ule mstari wa kwanza, lakini nataka wa 10. Tena palikuwa na siku hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, malaika hao. Shetani akaenda katika hao ili kujihudhurisha mbele za Bwana. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi? Shetani akamjibu Bwana kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huko na humo. Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa maana hapana aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Yeye hata sasa anashikamana na utimilifu wake, japokuwa nilichochea juu yake ili nimwangamize pasipokuwa na sababu. Unasikia hiyo? Pasipokuwa na sababu. Shetani akamjibu na kusema, ngozi kwa ngozi, naam yote yaliyo nayo mtu atayatoa kwa ajili ya uhai wake. Lakini sasa nyosha mkono wako ukaguse mfupa wake na nyama yake, naye atakufuru mbele yako uso, atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama yeye yuko mikononi mwako, lakini tazama tu uhai wake. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana, akampiga Ayubu kwa majipu mabaya tangu mwayo wa mguu hata utosi wa kichwa. Naye akashika kigae akajikuna, akaketi majivuni. Ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa utashikamana na utimilifu wako? Mkufuru Mungu ufe. Lakini akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu wanenavyo. Je, tupate mema mikononi mwa Mungu nasi tusipate mabaya? Katika mambo haya yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake. Hili sasa ni pigo la pili la hatari katika maisha ya Ayubu. Sasa anataka shetani uhai wa Ayubu. Hebu fikiria, mtu amemnyang'anya kila kitu. Biblia inasema Ayubu alikuwa ni tajiri sana katika nchi ya Usi. Alikuwa tajiri sana, lakini amemnyang'anya mali zote, ameua na watoto wake wote. Lakini bado shetani anasema hapana, niruhusu sasa nimguse mwili wake. Akapewa bado ruhusa, na alipokuja akampiga kwa majipu mpaka hakupendeza tena. Mke wake akamwambiaje? Nimeshindwa, harufu yako ni mbaya, nimeshindwa uzalendo. Kwani Ayubu kimkufuru Mungu si ufe niolewe hata na mwingine? Maana hakusema mkufuru tufe, we ufe nipate mwingine.
Semaje? Ayubu akasema, wewe unanena kama mwanamke mpumbavu, maana siyemjua Mungu. Unataka tupate mema tu, kwani tusipate na mabaya? Katika mambo haya yote Ayubu bado hakutenda dhambi wala kumwazia Mungu vibaya. Hisia chanya. Hebu tufikirie mambo kama haya. Bado Ayubu anamshukuru Mungu. Tunakaribia mwaka. Mimi nashangaa, tunakaribia mwaka, mtu anakaa mwaka mzima. Hebu nione kwanza wangapi hawajalazwa hospitalini mwaka huu wote tangu Januari imeanza mpaka sasa. Sasa mimi niwaulize, ni nani aliwalipia bili hiyo yote? Mungu. Mwaka unasema huna la kushukuru kweli? Unajua, ngoja nikwambie, hakuna zawadi nzuri kama afya. Hakuna zawadi nzuri kwa Mungu kama afya. Saa hizi kuna watu ambao ni matajiri na wenye uwezo, lakini wameenda India na wameambiwa hakuna tiba. Kuna wakati fulani mimi na mama tulienda kumwona mama mmoja, alikuwa anaumwa, ameenda India, ametibiwa, imeshindikana, amewekewa matubu humu ndani, nyongo inatemwa nyingi sana. Aliniunganisha na mchungaji mmoja, walikutana kule India. Yule mama anatibiwa kwa gharama kubwa mno, amelala kitandani pale, ananuka sana. Ndugu zake wote wamemkimbia, mume wake amemkimbia, ndugu zake hakuna anayekuwa karibu naye, yaani kwa mateso makubwa nayo. Wewe mwaka mzima uko hai. Unajua, ngoja nikwambie, watu wanakosa shukurani kwa sababu hawajajielewa. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna watu ambao wameumbwa na hawajawahi kumkosea Mungu, lakini amezaliwa kipofu. Yaani maisha yake yote hajawahi kuona. Anasikiaga watu wanasifu, kuna wasichana wazuri, hajawahi kuona msichana mzuri. Anaambiwa kuna tembo ni mkubwa sana. Yeye anajua kitu ambacho amewahi kushika kikubwa, labda ni sikio lake au mguu. Anasema kama mguu wangu huu. Hajawahi kuona. Na atatoka hapa duniani hajawahi kuona. Wewe una macho mawili, si ungeshukuru hata Mungu kwa kupa mawazo mawili, macho mawili. Kuna watu hawajawahi kusikia haya maneno hayasema, wao wanapewa ishara tu, masikio yao hayasikii. Kuna watu wanatembea kwa kujivuta chini hivi, kwa miguu chini, yani kwa makalio. Wewe unakimbia, umepewa na miguu miwili, huna shukurani. Kuna watu ambao wengine wameumbwa hizi pua zao zimekaa hapa hivi usoni hapa. Wewe umeumbwa vizuri, huna hata shukurani. Kuna watu ambao hata leo ukienda kwenye miji kama Nairobi, nilikuwa natembea Nairobi pale naangalia, kuna watu analala nje kabisa, yaani hata shuka hana. Anachukua plastiki, mvua inamnyeshea, anaingia kwenye plastiki namna hii, analala na hajui kesho atamka hata anywe maji wapi. Lakini wewe leo umekula umesaza, na ndio chakula kimekuchelewesha hata kuja ibadani, maana chai ilikuwa nzito, ukanywa mpaka ukachelewa. Inafika mwisho wa mwaka huna shukrani kwa Mungu. Unajua Mungu huwa anatushangaa sana, anatushangaa sana, anatushangaa, anatushangaa. Kuna watu ambao watoto wenu wanasoma mbali, wanaenda na magari mwaka mzima, wameenda, Bwana amewalinda, anawarudisha salama, amewalinda shuleni, amewaepusha na magonjwa, amewatunza. Na kuna watu watoto wenu hata wengine wamefanya mtihani, wamefanya division 1 mpaka ukashangilia. Hivi Mungu aliyempa akili huyo umempa nini? Umemfanyia nini? Kuna watoto wenzao hawakumaliza shule pamoja nao, walianza wengine wamesaidwa na mimba, na wengine wamefukuzwa shuleni, na hata wengine hawakufaulu. Wewe hakuna hata mmoja ambao unaridhika, huna shukurani kwa Mungu.
Huna shukurani. Kuna watu hapa wafanya biashara, mmezunguka, wengine mmepanda ndege, wengine mmeenda na mabasi na magari, ajali zimetokea. Kuna watu wamepoteza maisha. Juzi nilikuwa nasikia kuna familia fulani ya watu kama watano, sio, waligongwa na pikipiki wakafa wote. Ninyi mwaka huu mmemaliza, mko salama, huna shukurani hata kwa Mungu. Kwa kuna haja ya kubadilika. Hebu tuangalie mtu mmoja aliyemshukuru Mungu katika mazingira magumu sana, na tunaweza tukajifunza kwake. Samueli wa pili sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka 23. Hapa tunamuona mtu mmoja anaitwa Daudi. Daudi alifanya kosa kubwa sana na akatenda dhambi mbaya sana. Kwanza alizini na mke Uria, alafu akamuua Uria mume wake, na baadaye akamchukua mke wake akamfanya mke wake. Kwa hiyo akawa yule mtoto amezaa na yule mama mtoto. Kwa hivyo zaa na yule mtoto, Mungu akamtuma Nabii Nathani. Nabii Nathani alienda akamtega Daudi katika maneno, na Daudi akajihukumu mwenyewe. Akamwambia, kuna mtu mmoja alikuwa na kondoo wengi sana, tajiri. Huyu mtu akafikiwa na mgeni. Baada ya kuchukua kondoo moja mchinjie yule mgeni, akaenda akachukua kakondoo kamoja. Mtu alikuwa na kondoo kamoja ambako alikuwa anakatunza kama mtoto wake, anakula naye chombo kimoja. Akachukua ile kondoo ya yule mtu maskini akachinja. Sasa akamuuliza mfalme, kama wewe ambaye ni mtawala katika nchi, huyu mtu afanyiwe nini? Akasema huyu mtu hana huruma kabisa, auawe. Nathan akamwambia, mtu huyo ni wewe. Mungu anasema hivi, alikupa Israeli wanawake wote, alikutoa unachunga kondoo, akakupa ufalme, akakupa wake wote. Leo umeenda umechukua mke mmoja tu, Uria alikuwa na mke mmoja, umechukua mke wake, umetembea naye, alafu umemuua. Sasa adhabu yake ni hii, Mungu ataondokesha maovu katika nyumba yako. Lakini baya zingine kwamba huyu mtoto kwa sababu umemdharau Mungu na ukafanya upumbavu, huyu mtoto atakayezaliwa lazima atakufa. Lakini Daudi alikuwa anamjua Mungu kwamba ni Mungu wa rehema. Daudi akasema najua nimekosa, maana alitubu dhambi yake na akasema nimefanya ujinga, akaungama dhambi yake kweli. Alafu mtoto akapigwa na Mungu, akaugua. Daudi akaona mtoto kweli anataka kufa, akajinyenyekesha. Unajua, ukitaka kujua Daudi alijinyenyekesha, alikuwa mfalme zamani. Ulipokuwa ukifunga zamani, unatoa nguo nzuri kama hizi, unavaa magunia, alafu unachukua majivu unajipaka, alafu hakuna kuoga, unalala chini kwenye magunia. Sasa mfalme kulala chini sio jambo rahisi. Akanyenyekea sana Daudi, akafunga, akaacha kula chakula, wakambembeleza wa viongozi wake, akakataa, akalala chini, akamlilia Mungu akijua kwamba Mungu atamsaidia, anaweza kumrehemu yule mtoto apone. Lakini siku ya saba mtoto akafa kama Mungu alivyosema. Daudi akaona wakuu wake wanaongea lugha ambayo ni kama kuna jambo lakini hawataki kulisema. Kama mtu mzima akajua labda yule mtoto amekufa. Akawauliza, yule mtoto amekufa? Akasema ni kweli amekufa. Maana waliogopa kumwambia kwa sababu walisema kama wakati mtoto akiwa anaumwa tulimwambia ale chakula aoge akakataa, tukimwambia mtoto amekufa si atajidhuru zaidi. Kwa hiyo waliogopa. Kwa hiyo akawauliza, mtoto amekufa? Wakasema amekufa. Unajua kitu gani Daudi alifanya? Daudi akawaambia, mniwekee maji nioge. Akaoga, akavaa nguo nzuri, akatoka pale. Jambo la kwanza akaenda kumshukuru Mungu kwa yale yaliyompata. Anasema asante Mungu kwa sababu umeamua kumchukua yule mtoto. Sio rahisi. Alipofanya lile jambo, wale viongozi wake walishangaa, wakasemaje?
Mfalme maana yake nini kufanya jambo hili? Mtoto alipokuwa hai tulikusii ule na unywe ukakataa. Mtoto amekufa ndipo umeoga umeenda kanisani kushukuru, alafu tunakuandalia chakula unakula. Maana yake ni nini? Akasema hivi, niliomba akiwa hai nikijua kwamba Mungu anaweza kumrehemu, lakini amekufa, sasa nifanyie nini? Mimi siwe na mtoto huyu hawezi kurudi huku niliko, ila mimi nitakwenda kule, kwa siwezi kufanya chochote. Namshukuru Mungu aliyeruhusu hili jambo. Sio rahisi. Huyu ni mtu aliyekuwa anamjua Mungu. Mjue sana Mungu, uwe na amani, ndipo mema atakapokuijilia. Mara nyingi tunapopatwa na mabaya huwa tunaongea mambo mabaya sana, na ndio maana hatupati mema. Tunalaumu, tunaweka shutuma kwa watu, tunasema mambo mengi, unajua huyu amemuua mtoto wangu, sijui vitu vingi. Lakini nataka niseme hivi, tumjue Mungu sana, tuwe na amani hata wakati tunapopatwa na mambo mabaya. Daudi alikuwa anamjua Mungu. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi mengi. Hebu tuangalie utangulizi kidogo, utangulizi katika somo letu hili. Tunamwona Bwana Yesu baada ya kuwaponya wenye ukoma 10, alishangaa mno kuona ni mtu mmoja tu kati ya hao aliyerudi kutoa shukrani. Hebu tuangalie katika kitabu kile cha Luka 17. Luka 17. Unajua katika Israeli wenye ukoma walikuwa hawaruhusiwi kuingia kwenye mkutano wa Bwana wala kukaa na watu wengine. Sasa kulikuwa na watu wenye ukoma 10. Luka 17, tuanze ule mstari wa 11. Hebu tuone kwanza, walisimama mbali. Kwa nini wasimame mbali? Hawaruhusiwi kugusana na watu, ni wale ni najisi. Biblia inasema ikawa alipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wamesimama mbali, wakapaza sauti wakisema, "E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Alipoona akawaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda wakatakasika. Na mmoja wao alipoona amepona, akarudi huko akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akasema, hawakutakaswa wote 10? Wale wakenda wako wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila huyu mgeni? Akawaambia, inuka uende zako, imani yako imekuponya au kuokoa. Sikiliza kidogo. Kutokana na huu mfano wa Bwana Yesu wa watu 10 wenye ukoma walioponywa na akarudi mmoja, ina maana hii kwa wastani kati ya watu 10 ambao Mungu atawafanyia jambo jema, anaweza akashukuru huwa ni mmoja. Walikuwa na ukoma, wamekatika mikono, wamekatika vidole, wana masura mbaya, lakini Yesu akawatakasa. Wengine wakasema leo tunaenda disco, leo tutacheza disco mpaka asubuhi. Na wengine wakasema Bwana, leo nitatafuta warembo. Wameshasahau. Ni tabia mwanadamu kusahau, ni tabia mwanadamu kusahau. Unajua, hata katika nyumba ya Mungu hapa ninakumbuka kuna watu wengi ningeweza kuwataja humu ambao wamepatwa na mambo mabaya sana, lakini Bwana amewaponya. Leo hawaji ibadani wala hawakumbuki kuja kwa Mungu tena. Kushukuru, kushukuru. Watu wa siku za mwisho itakuwa vigumu kushukuru. Unajua, kushukuru maana yake nyingine ni kuridhika na hudumu uliyopewa. Kuto kushukuru maana yake hukuridhika na huduma uliyopewa. Watu wengi hawaridhiki na huduma ambayo Mungu anawapatia, na ndiyo maana hawawezi wakamshukuru. Hawaridhiki, hawafurahii huduma ambayo Bwana amewapa. Tunatakiwa kuwa watu wa shukurani, tunatakiwa kuwa watu wa shukurani.
Huyu mgeni ndiye alirudi tena Msamaria, ndiye akaanguka miguuni pa Yesu. Sasa nataka nikwambie, hebu sikiliza. Toka Agano la Kale Mungu aliamuru kwamba mtu anapoponywa ukoma aende kwa makuhani, ajionyeshe kwao, atoe sadaka kwa kuponywa kwake. Mathayo 8 mstari wa kwanza mpaka wa 4, alafu tarudi mambo ya Walawi. Kaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akanyosha mkono akamgusa akisema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika. Yesu akamwambia, angalia, usimwambie mtu, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani. Leo tungesema mchungaji, utoe sadaka kama alivyoamuru Musa, ili ushuhuda kwao. Mimi huwa mara nyingi nawashangaaga watu sana kanisani. Yaani watu wanatoaga sadaka za shukrani za maneno. Ni kweli, lakini ndugu zangu, tujitahidi kuonyeshwa kwamba tunajali. Tujali. Mungu anatufanyia mambo makubwa. Saa hizi kuna dada moja yuko hapo hapo. Nimetoka hapo nje wakati nimeenda nikamwambia Paulina mtoe. Yaani amekuja amechanganyikiwa. Nimekuja nikamkuta shemasi na wanamhudumia pale. Yaani hajielewi, yuko humu saizi hapa. Hajielewi. Mvua ilikuwa inanyesha, yeye amesimama hapo nje ananyeshewa, hajui kwamba yuko kwenye ulimwengu gani. Mpaka nikamwambia Paulina pale, naomba mchukue mwambie asimame, msimamishe hapa kwenye kimvuli. Yeye hajui hata kwamba kuna mvua inanyesha. Yeye amesimama, ni binti mzuri, yuko humu ndani na amechanganyikiwa, hajui. Na wanakujaga namna hiyo, na Yesu atamponya, na baada wengine wakishapona hawaji hata kwenye ibada, hata shukurani hawatoi. Unajua, ngoja nikwambie ndugu zangu, mpeleke huyu kwa daktari, hata aliyesoma na PhD hajui kitu gani kinafanyika hapo. Anayejua linalofanyika hapo ni Yesu peke yake, mfalme mwenye nguvu. Mpe Bwana makofi. Na tukimaliza hii ibada tunaanza kuyashughulikia yale mapepo, yatatoka na atakuwa mrembo, atavaa, atakuwa na akili nzuri. Sasa katika agizo alilotoa Mungu kwa Musa akawaambia, mwenye ukoma akiponywa akarudi kwa binadamu wengine, aende kwa kuhani atoe sadaka, iwe ushuhuda. Hebu tuangalie maagizo haya Musa anaambiwa. Walawi sura ya 13 mstari wa 40 mpaka 44. Mungu anataka tuwe watu wa shukurani. Sema amen. Mwambie jirani yako, Mungu anataka tuwe watu wa shukurani. Mambo ya Walawi sura 13. Maneno haya aliyasema Bwana Yesu mwenyewe. Bwana Yesu mwenyewe ndiye aliyasema. Walawi 13 mstari wa 40. Biblia inasemaje? Kwamba nywele za mtu zimemtoka kichwani mwake, naye ni mwenye upaa au yu safi. Tena kwamba nywele za mtu zimemtoka kichwani upande wa mbele, naye ni mwenye upaa kwa kipaji, yu safi. Lakini kwamba katika kile kichwa kilicho na upaa na kile kipaji kilicho na upaa linaonekana pigo jeupe kisha jekundu kidogo, ni ukoma unatokea katika kichwa chake cha upaa au katika paji chake cha upaa. Ndipo kuhani atamwangalia na tazama, kivimbe cha pigo kikiwa cheupe na chekundu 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 katika kichwa chake chenye upaa au katika paji chake cha upaa, kwamba vile kuonekana kwa ukoma kati ya ngozi ya mwili, yeye ni mtu mwenye ukoma na ni najisi. Na kuhani hana budi atasema yu najisi, pigo lake li katika kinywa chake. Sasa unaona huyu mtu alipokuwa akipata ukoma ni najisi. Ni najisi manake Ni kitu kichafu sana. Ina maana, sikiliza hapa, mwenye ukoma ukimgusa tu hivi au vazi lake, na wewe ni najisi. Lakini sasa akiponywa amepata rehema nyingi. Mungu anasema aende kwa kuhani atoe sadaka, shukurani kwa Mungu aliyemtendea mambo haya, kuonyesha kwamba hili jambo ni jambo kubwa. Mpigie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo shukurani bora ni ile ambayo inaambatana na sadaka. Ni hii inakuwa ni zaidi ya shukurani ya midomo. Kwa hiyo Mungu anatutaka tutoe sadaka. Nataka nimalizie kidogo kwa kusema neno hili fupi. Jioni nitaongea Bwana anataka tutoe sadaka. Kwa nini? Sababu, tutaangalia sababu. Hebu twende katika kitabu kile cha Zaburi ya 116 mstari wa 12. Hebu tumwangalie Daudi kidogo tena kwa mara nyingine. Zaburi ya 100. Mwambie jirani yako kutoa shukurani. Sema tuwe watu wa shukurani. Zaburi ya 116 mstari wa 12 nasema hivi: nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Hili ni swali. Nimrudishie nini Bwana kwa ukarimu wake wote alionitendea? Nataka niwaambie kidogo kwanza. Anayeongea maneno haya ni Mfalme Daudi. Daudi alikuwa mfalme, lakini anajiuliza kitu gani anaweza kumpa Bwana kinachoweza kuonyesha kwamba shukrani zake zinatosha. Anashindwa kuona. Daudi alikuwa tajiri sana. Ningesoma sifa zake wakati anataka kujenga nyumba ya Mungu, alikuwa na dhahabu tele, alikuwa na fedha tele, alikuwa na chuma tele, alikuwa na kila kitu, nilikuwa tajiri, ni mfalme katika Israeli. Lakini kwa mambo ambayo Mungu amemtendea anashindwa kitu gani anaweza kumpa Mungu kinachoweza kutosheleza na ukarimu wa Mungu aliyemtendea. Kwa nini Daudi anashindwa? Ngoja nikwambie. Wakati Mungu anataka ajipatie mfalme katika nyumba ya Yese ambaye ni nyumba ya baba yake Daudi, Samuel alipoenda kwa Yese aliwaambia alete watoto wake wote ili Mungu ajipatie mfalme. Daudi hakuletwa, baba yake hakumleta. Akaleta watoto wengine wote. Yaani baba yake Daudi alikuwa anaona kazi inayomfaa Daudi ni kuchunga kondoo, sio kuwa mfalme. Watu wanaofaa kuwa wafalme ni wakina Eliabu, wakina Shama. Hao ndio walioletwa. Lakini Daudi anaonekana yeye achunge tu kondoo, kazi yake, hafai. Ndio maana mahala pengine Daudi anasemaje? Baba na mama wanaweza kuniacha, lakini Bwana hawezi kuniacha. Sasa walipoletwa wale watoto wote wakaonekana hakuna anayefaa. Hata Samueli alipomwona Eliabu alivyo mzuri, alivyo mrefu, alivyo na umbo zuri, akataka kumwekea mafuta. Mungu akasema usimwekee mafuta, huyo nimemkataa. Watoto wote wakaisha. Samueli akamuuliza Yese, je, huna mtoto mwingine? Akasema hayupo, ila kuna mmoja amebaki, kazi yake ni kuchunga kondoo. Akasema mlete huyo. Yule ambaye hafai, Mungu akamsema huyu ndio anataka. Daudi alitolewa kwenye zizi la kondoo, akafanywa kuwa mfalme katika Israeli. Mungu akampigania Daudi. Maana Daudi baada ya kutoka kule, kwanza Daudi aliua simba. Simba wanakuja kushambulia baada ya kupakwa mafuta. Upako ule ulimfanya uwe simba aliyokuwa anajaribu kushambulia kondoo wake. Dubu ni mnyama mbaya zaidi kuliko simba. Alipokuja Daudi alipigana na dubu akamuua. Daudi akaenda akamuua Goliath. Mpaka kina mama wakatunga nyimbo za kuchonganisha. Unajua kuna mama walitunga nyimbo chonganishi. Wakasema Sauli ameua 1000, Daudi ameua makumi elfu. Hebu fikiria kama ungekuwa mfalme alafu wanakuimbia pambio wamekuja kukupokea, lakini wewe amekupa 1000 na yule kijana wako 10,000.
Wewe utajisikia vizuri. Akasema sasa hizi pambio ionyesha kwamba siku nyingine watanipindua, watampa huyu ufalme. Huyu lazima nimuue tu. Kwa hiyo tangu siku ile Sauli akamchukia Daudi. Biblia inasema roho njema iliyokuwa ndani ya Sauli ikatoka ikaingia roho mbaya. Sasa ikaanza kumsumbua. Ikawa inamfanya ashindwe hata kuongoza nchi. Watu wakamwambia mfalme, kuna kijana katika nchi yako huyo ana upako, akipiga kinanda chake namna hii huwa mapepo wanashangaa mpaka wananyamaza. Stadi. Unajua siku za leo watu wanapiga hata bado bwana, bado turudi tu kwa Yesu, kwa Bwana. Daudi alikuwa akipiga kinanda. Unajua zamani pepo alikuwa hawatolewi kwa watu, maana Yesu alikuwa hajafa. Kwa hiyo pepo walikuwa wanatulizwa. Sasa Daudi akipiga kinanda kwa upako, akitandika kinanda, mapepo wote wanasema nyamazeni tusikilize. Maana walikuwa wanasikia ile ibada ya mbinguni waliowahi kuwa nayo na Mungu mpaka wanakumbuka. Wanasema tutulie, msimsumbue mfalme. Mfalme anapata akili nzuri. Anapiga namna hii mpaka mfalme anasikia ametulia. Lakini mfalme anasema huyu mtu nisipomuua sitakuwa salama. Sasa siku zingine mfalme, hebu fikiria, anaenda kumtandikia kinanda. Mfalme amekuja na mkuki ameweka hapo nyuma. Sasa anatakiwa, anaenda polepole, anachukua mkuki, anataka ahakikishe kwamba anamuua Daudi. Anamtupia hapa na hapa, lakini anamkosa. Mpaka mfalme akamuogopa. Maana Sauli alikuwa mtu wa vita, alikuwa anajua kutumia mikuki, lakini anamtupia hapa na hapa, anamkosa. Sauli akaamua hata kutumia binti yake amuue Daudi, maana akamuoza binti yake anaitwa Mikali ili amuue Daudi. Siku moja akamwambia sasa muue, nakuja kumuua. Mke wake akasema, yani Mungu ni ajabu. Baba yake anamwambia yupo? Sema yupo. Hakikisha anakuja, nataka leo tumuue. Akamwambia mume wangu, leo utauawa. Hebu kimbia. Akachukua kinyago akakiweka ile shuka, kikalala kwenye kitanda pale. Wakaja wale watu waliotumwa na Sauli, wakaja na mkuki, kumbe hakuna mtu, ni kinyago. Baba yake akamuita binti akasema, wewe mbona umenidanganya namna hii? Yaani adui yangu ndio mnamtorosha. Yaani angalia jinsi Daudi alivyokuwa anatafutwa, lakini Mungu anamwepusha tu hata kwa mtoto wa Sauli mfalme. Daudi alipigana vita. Biblia inasema Mungu akampa kushinda kila mahala alipoenda. Siku zingine Sauli anamuinda kama nini, mpaka jioni wanazungukana kwenye milima, ana majeshi. Sauli anatafuta mpaka mwisho Daudi, giza linaingia, Daudi anaingia kwenye pango na Sauli naye anakuja na jeshi lake lote, anaingia humo humo kwenye pango. Daudi anaamka anasema, nani atakayeenda na mimi kwenye kambi ya Sauli? Wanajeshi wamemzunguka Sauli, wana silaha. Daudi anaenda na mtu, anafika anasema sasa, juu ya jamaa sema, simuue sasa leo. Sema hapana, huyu ni masia wa Bwana. Sasa huyu mtu unajua jangwa hakuna maji. Ili aniache, beba kibuyu cha maji tuondoke. Kwanza siku ya kwanza alikata vazi. Sema ngoja nikate pindo la vazi lake. Akakata upindo wa vazi lake. Biblia inasema akajisikia vibaya, kwa nini amekata? Maana alihukumiwa nafsi yake, amefanya kosa kwa mfalme. Akajisikia vibaya. Akaenda Sauli akawahi kutoka na majeshi yake akaenda. Walipokuwa mbali, Daudi naye akatoka na jeshi lake. Ilikuwa la watu wale, mnakumbuka watu 400 walioenda kufuatana naye. Akampigia mfalme kelele, akasema jamani mfalme, wewe si unasema mimi nataka kukuua? Maana leo Bwana alikuweka mikononi mwangu. Ningekuua kama ningekuwa nataka, kama wanavyokuambia. Angalia vazi lako hapo, kama hakuna sehemu imekatwa. Kuangalia hivi akasema kweli imekatwa. Sema nguo ile si hii hapa, ningekuua jana. Hao watu ni waongo tu. Mfalme akasema kwa kweli wewe ni mwenye haki, mimi ni mwenye dhambi. Wacha nikuache Daudi nirudi mjini. Lakini akikaa kule wapamba anamwambia twende umuue. Usipomuua hutakuwa salama. Anarudi tena. Wanaenda wanazunguka, anamtafuta, anamuinda. Giza linaingia. Sauli anaenda kulala.
Daudi anamwambia nani atakayeenda? Abisai anasema mimi nitaenda na wewe. Wanaenda, Mungu anampiga giza. Sauli analala na jeshi zima. Unafikiri Mungu anavyolinda watu? Jeshi zima limelala na masilaha yao. Daudi anaenda mpaka ndani, anaingia mule, anaenda anachukua kibuyu cha Sauli, anachukua na mkuki, anaondoka. Hawajui, anaenda bado, Mungu anamlinda. Sauli anaamka asubuhi, mkuki haupo. Jamani, mkuki wangu uko wapi? Sema hata hatujui. Lakini imetokea nini? Kibuyu changu hamuna. Jamani, turudi, mara sasa takunywa maji wapi? Turudi. Akiamka Daudi anamwambia mzee, mkuki wako uko wapi? Anamuuliza mkuu wa majeshi Abneri. Abneri, mkuki wa mzee uko wapi? Si huu hapa. Na kibuyu cha mzee, mbona akakufa na maji? Kibuyu chake si hiki hapa. Mpaka mfalme akasemaje? Ninakiri wewe utakuwa mfalme katika Israeli. Wewe ni mwenye haki zaidi kuliko mimi. Wacha nirudi kabisa. Sasa ndugu zangu, haya mambo yote na mengine ambayo Mungu alimtendea Daudi, ndiye anajiuliza amfanyie nini Mungu? Kitu gani atoe kwa ajili yake? Atatoa nini ambacho kinalingana na mema aliyomfanyia na Bwana? Mimi nikuulize wewe, kuna wenzangu ninyi mlikuwa unajua mimi naye nilikuwa mwanachama, tunatandika gongo ambaye mbuzi hatumii. Mbuzi pamoja na kiu kabisa, ukimpa gongo hawezi kunywa. Atajisema nitajikaza. Utasikia sasa, hii kitu mbaya hii. Hii mimi siwezi kutumia. Ni nyeupe lakini ana kiu hanywi. Lakini wanadamu wenye akili wanakunywa gongo. COVID ilikuja hapa ikasomba watu, matajiri, watu wenye elimu. Kuna watu wakubwa hapa nchini. Kuna mama mtu mmoja, mama alikuwa anapiga pamba, wacha ninyi pamba zenu hizi za bandia hizi. Kulikuwa na mama mmoja hapa alikuwa anapiga pamba, pamba yake ukiiona hapa anapiga, na alikuwa anapenda anavaa na kofia hivi, na alikuwa mtumishi wa Mungu, alipigwa na COVID. Unajua alizikwa hata watu 7 hawakufika kwenye msiba wake. Kuna watu mpaka kuna mkuu mmoja wa wilaya alipigwa na COVID mpaka marehemu Magufuli akasema, jamani, kweli hao watu ndio tunawazika namna hii? Hata heshima hakuna. Akasema hapana, watu waziko kwa heshima jamani. Hii ni kama mbwa tu wanatupwa tu. Wahubiri wakubwa wengine nikiwataja unawafahamu, walisombwa. COVID imekuja ikafyeka watu hapa, hata Tarime hapa kuna watu mashuhuri walifyekwa. Wewe ambaye hata ukuwa na hela hata kununua ile kitu cha hapa puani, Mungu akakulinda. Na akukulinda peke yako, akawalinda na watoto wako. Wengine walikuwa na hela ya kununua oxygen, wewe ulikuwa na hela ya kununua oxygen, Mungu alikulinda. Hayo yote Mungu amekufanyia. Unajua Bwana alipokutoa, unakumbuka? Hukumbuki. Ukumbuki. Ukumbuki. Bwana ametulinda. Tunaweza kumpa nini Bwana jinsi alivyokulinda? Huna shukurani. Hapa mama anasikitika. Wengine wanakunywa gongo, wanafanya vituko, lakini Mungu anawalinda. Huna shukurani. Hata watoto wetu wewe unawajua wanaishije. Anayewalinda tu ni Mungu, pamoja na vituko vyao Mungu anawalinda tu. Huna shukurani. Huna cha kumpa Mungu. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Tunahitaji badiliko ndugu zangu. Mwaka unaisha, hujalazwa hospitalini. Kuna watu hawatoki hospitalini, hawatoki, anapumulia tu mashine. Yesu amechukua uzima wake ametupa. Mpe Bwana Yesu makofi mengi. Mwaka unaisha, hakuna shukrani, hujaridhika.
Siku za mwisho watu watakuwa hawana shukurani. Watu wa siku za mwisho maana hawataridhika na huduma ambayo Mungu anawapa. Kwa tunapoenda kumaliza mwaka, ni wajibu wetu tumfikirie Mungu, tutampa shukurani gani kwa mambo yote aliyotutendea. Nimfanyie nini? Nimfanyie nini Bwana? Nimfanyie nini Bwana? Nimtolee nini Bwana kwa ukarimu wote alionitendea? Daudi anauliza. Anaona hata kama angempa pesa hazitoshi, angempa dhahabu hazitoshi. Kitu kikubwa anasema, Bwana nikufanyie nini? Hebu tuwe tunajiuliza na sisi, tumfanyie nini Bwana? Hebu tusimame.